Asifiwe sana. Kwa majina naitwa Imani Msigwa Venance, natokea Karagwe, Kagera. Nimesimama hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu wa mahali hapa.
Ndio.
Amenifufua,
Amekufufua.
amenitoa kwa wafu.
Amekutoa?
Kwa wafu nilikuwa nimezikwa kiuchumi, magonjwa aina zote, mpaka na familia tulikuwa tumefika wakati sasa hatuelewani, ni vurugu tu.
Ulikuwa umezikwa kwa wafu kiuchumi. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kupitia Komboa Familia, mtu mmoja akaja akanitikisa, akanieleza kwamba bwana, kuna Arise and Shine, ukifuatilia mambo yako yanaweza kawa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka jana ndipo nimeanza kufuatilia Arise and Shine, nimepata kufufuka. Familia yangu sasa magonjwa yamekwisha, wamepona, na uchumi wangu uliokuwa umekufa umefufuka.
Aha. Umefufuka.
Umefufuka ndio.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Ndani ya miezi michache nimeweza kufungua duka la milioni 5 pale nyumbani pale,
Ndani ya miezi michache baada ya kufuatilia maombi umefungua duka hilo.
pale na nini, baada ya kufuatia maombi duka ndio.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Nilikuwa sijawahi kufika hapa, nimekuwa nafuatilia pale nyumbani ndio.
Kwenye TV tu. Aha.
Nainua mafuta ya nyumbani na maji ya nyumbani.
Unainua ya nyumbani kwako. Aha.
Nimelima, nimeweza kulima. Nilikuwa kipindi kabla sijafuatilia nilikuwa nalima sivuni, mambo yanaenda vibaya, lakini nipo sivuni ndio.
Ulikuwa unalima huvuni. Ndio.
Baada ya kuanza kufuatilia Komboa Familia nikainua maji ya nyumbani na mafuta ya nyumbani, nikamwaga nyumbani na mashambani, nimeweza kuvuna gunia 30, nikafungua duka tayari.
Pigia Yesu makofi. Unalima nini?
Maharage na mahindi ndio.
Maharage. Ukavuna junia 30.
Gunia 30 tayari duka nimeshafungua.
Umefungua duka tayari. Ulikuwa chini kiuchumi.
Nilikuwa chini vibaya sana sana sana.
Kuna watu ni matajiri lakini watu wamecheza nao. Leo ninaamuru ramani yako irejeshwe kwa jina la Yesu Kristo. Umefurahi?
Nimefurahi sana sana.
Karibu hapa.
Hata umeme ulikuwa umedidimia sasa hata umeme ulikuwa umekwisha sasa umerudi.
Rudia tena. Rudia. Umeme
Umeme na wenyewe ulipigwa.
sio umeme wa TANESCO, umeme wako
Umeme wangu mimi. Mara ya kufuatilia tayari umeme umeshafufuka sasa.
umerudi. Pigia Yesu makofi.
Nyumbani ni kama paradiso kwangu, nyumbani ni shangwe.
Nyumbani
Ni shangwe, ni kama paradiso.
njoo hapa. Mke wako yuko hapa?
Yuko nyumbani ananifuatilia.
Amen, njoo hapa. Anasema nyumbani ni paradiso sasa.
His house is paradise now.
Na wewe pokea pale ulipo.